Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imekiri kuwepo kwa vitendo vya rushwa ya ngono katika taasisi za elimu ya juu, ambapo utafiti uliofanywa katika Chuo Kikuu cha Dodoma na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam umeonyesha kuwa kati ya asilimia 68 ya watumishi na asilimia 57 ya wanafunzi wa vyuo hivyo wamekiri kuwepo kwa rushwa ya ngono. Mwandishi wetu Zaina Katongo ana undani wa taarifa ifuatayo.
Kutokana na kuwepo kwa taarifa zinazohusisha uwepo wa rushwa ya ngono katika taasisi za elimu ya juu nchini, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imefanya utafiti na kubaini uwepo wa vitendo hivyo.
Utafiti umethibitisha kuwa rushwa ya ngono ipo, lakini kwa upande wa wahadhiri na wanafunzi, yani mhadhiri wakati anatekeleza majukumu yake ya kufundisha, kusahisha, kupanga matokeo, kuna hiyo kitu inaweza ikatokea.
Huu ndio undani wa utafiti huo.
Asilimia 68 ya watumishi walisema rushwa ya ngono ipo, lakini vile vile na asilimia 57 kwa upande wa wanafunzi wenyewe wanakiri kwamba rushwa ya ngono au vitendo au matukio mbalimbali ya rushwa ya ngono katika vyuo vilivyofanyia utafiti ilishawahi kujitokeza au vipo.
Tumekuwa tukipokea malalamiko, tumekuwa tukifanya uchambuzi wa malalamiko hayo, tumekuwa tukichunguza na kuelimisha. Hii ni katika kuendeleza ile ile mapambano dhidi ya rushwa.
Taasisi za elimu zilizolengwa na utafiti huo zinasema zimeingia vitani kupambana na rushwa ya ngono.
Kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma ni mahali salama zaidi pa kusoma. Ni mahali salama kwa sababu mifumo imewekwa thabiti kwa ajili ya kuzuia baadhi ya wafanyakazi ama wanafunzi ama mwanajamii yoyote wa UDOM ambaye anajiingiza kwenye michezo hii michafu isiyokubalika kwenye jamii.
Tumepanua uwepo wa wawakilishi. Sasa hivi tuna wawakilishi 36 katika vitengo vyetu vyote. Tumezingatia jinsia ya me na ke ili mwanafunzi yoyote awe wa kike au wa kiume achague wapi akatoe taarifa bila kikwazo chochote.
TAKUKURU imesema utafiti huo umefanywa katika Chuo Kikuu cha Dodoma na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tofauti na ripoti za baadhi ya vyombo vya habari ambazo zimekuwa zikitaja matokeo ya jumla kuwa rushwa ya ngono imeshamiri kwenye vyuo vikuu, jambo ambalo haliakisi matokeo ya utafiti uliofanyika. Zaina Katongo, TBC.